Mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino amepata pigo baada ya Mahakama Kuu kuagiza kuhesabiwa tena kwa kura katika eneo bunge hilo kufuatia ombi la aliyekuwa akiwania kiti hicho Francis Mureithi na ambaye anapinga ushindi wa Babu.
Order for the scrutiny and recount of votes to be carried out.
Jaji Joseph Sergon akitoa uamuzi alisema kuwa Mureithi alikuwa ametoa sababu za kutosha kushawishi mahakama kuagiza kufanyika kwa zoezi hilo. Jaji Sergon akisema kuwa Nicholas Butuk, afisa wa IEBC aliyetangaza matokeo ya eneo bunge hilo, alikuwa ametoa ushahidi na kusema matokeo aliyotangaza hayakuiana na matokeo yaliyokuwa kwenye fomu 35A na kwamba kulikuwa na tashwishi kwenye fomu hizo, hata ingawa hiyo haiwezi badilisha matokeo ya uchaguzi huo. IEBC ikiagizwa kufikisha masanduku yaliyo na kura pamoja na fomu zinazohitajika mahakamani chini ya siku mbili. Babu aliyeshinda kiti hicho kwa kura 45,462 amekuwa akivurugana na upande wa Jubilee na kukamatwa mara kadhaa kwa tuhuma za kutoa matamshi ya chuki, kutumia lugha isiyofaa akimlenga Rais Uhuru Kenyatta, kumdhulumu mpigaji kura na kumdhulumu mlinzi katika eneo moja la burudani hapa jijini. Kwingineko katika kaunti ya Meru, seneta wa kaunti hiyo Mithika Linturi amepinga ombi la mpinzani wake kutaka kusimamisha kesi inayopinga kuchaguliwa kwake na kutaka kesi hiyo iendelee hadi tamati. Linturi anadai kuwa Mugambi Imanyara aliyeelekea mahakamani kupinga ushindi wake anataka kuhepa swala hilo baada ya kupewa kazi serikalini. Mahakama itatoa uamuzi kuhusiana na kuondolewa kwa kesi hiyo tarehe 20 mwezi huu. Hatimaye katika kaunti ya Busia, Mahakama Kuu ya Busia imetupilia mbali kesi ya kupinga ushindi wa gavana Sospeter Ojaamong. Jaji Kiarie Waweru Kiarie alisema kuwa aliyewasilisha kesi hiyo Peter Odima alikosa kutoa ushahidi wa kutosha kuonyesha kulikuwa na visa vya udanganyifu na kumtaka alipe gavana Ojaamong, tume ya IEBC na afisa wa IEBC milioni 4 kila mmoja, jumla ikiwa ni milioni 12. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.